Anasema nanyi nawapa hii mamlaka, nendeni ulimwenguni mote, nendeni mkabadilishe, mkaondoshe zile walizokuwa wakizania kwenda kuomba mizimu kwamba ndizo zitaweza kuleta misaada. Nendeni mkawabadilishe, mkawabatize kwa jina la Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Nendeni mkawafungue vifungo. Lazima tukubali tutafanikiwa. Lazima tuondokane. Kanisa lazima liondokane na yale mawazo agaigolo. Lazima uondoke, na ukiondoka huko utoke mazima, usitamani kurudi. Utafanikiwa, utafanikiwa. Hebu tuweze kuona hii tena pointi. Pointi inasema walioshinda ni wale waliokubali kubadilisha mtazamo wao. Walioshinda ni wale waliokubali kubadilisha mtazamo wao. Walioshinda wakautisha ulimwengu ni wale waliokubali, ni wale waliokubali kubadilisha mtazamo wao, mawazo yao. Walioshinda, waliokubali kubadilisha mtazamo, yaani kuondokana na kujiona hawawezi. Waliokubali kutoka, yaani kujiona kwamba hawawezi, wakaanza upya kwamba ninayaweza mambo yote katika nani? Katika Mungu anayenitia nguvu. Wakatembea na hilo neno likawa mwili kwenye maisha yao. Na wewe mshindi lazima utoke kuona hauwezi mpaka kuwa unayeweza. Ndio maana kwaya yetu inaitwa From Zero to nini? To Hero. Yaani kutoka zero, sifuri, mpaka kuwa nani? Shujaa. Yaani kutoka mtu mwenye hofu hadi kuwa mtu jasiri. Mwezi wa saba uwe ni mwezi wa kujiona wewe unaweza.
Amina.
Uwe ni mwezi wa kujiona kwamba hakuna cha kukuzuia tena.
Amen.
Uwe ni mwezi wa kuona hakuna kesi itakayosimama mbele yako.
Amen.
Walioshinda ni wale waliojiona. Shinda bado tuna ile wasiwasi sana. Bado tunapenda kukumbushia vitu vya zamani. Bado tunadhani watu wa zamani watatusaidia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoka hata kwenye ndoa, ukitaka kufeli, anza kutumainia wazazi, hautafanikiwa. Mimi toka nilivyotoka kwa mzazi wangu hapa, nikaenda kuanza maisha, sikutamani tena. Mimi niliachaga hela kwa mzee. Wakati ninaenda Arusha kuanza maisha, niliacha mtaji tena mkubwa tu, kipindi 2003. Niliacha baskeli, niliacha mtaji. Mimi nilibebaga 6,000 tu, nikaacha kitu kama laki na kitu, kipindi 2003. Nikaondoka na nguo hizi mbili, nikayaacha. Niliacha redio, niliacha kila kitu, kitanda, kila kitu. Nilivyoenda nikakutana na fundisho la baba yangu wa kiroho. Mungu akubariki sana baba yangu wa kiroho. Akaniambia, Yohana, umekuja, futa vitu vyote ulivyokuwa navyo huko nyumbani, anza upya.
Sikuwahi tena kumpigia hata baba hata kumuuliza nini. Nilipokutana na magumu nilibanana nayo huko. Baba akanilazimisha kubadilisha mtazamo. Baba yangu wa kiroho huyu nampendaga sana. Yaani Mungu akubariki baba. Akanilazimisha kunitoa kwenye ile hali ya kukaa na kimbia kimbia kuuliza wazazi. Nikakubali kubadilisha mtazamo. Lazima wanandoa mkubali kubadilisha mtazamo. Unapopata gumu, ng'ang'ana, si limewakuta mko hapo. Ng'ang'aneni nalo. Kwani unaanza kuuliza ambao hawakuwepo kwenye hilo gumu? Mmepata ugonjwa, umetaka mkimbizie kurudi nyumbani, kwanza mkatibishane. Kwani umeupatia? Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Wakati mke wangu anaumwa, hatukuweka hata wazo la kusema eti uende nyumbani ukatibiwe. Tuling'ang'ana. Tukang'ang'ana, tukashinda. Mpaka leo tumeshinda. Na bado tunaendelea kufanyaje? Kung'ang'ana. Badilisha nini? Mtazamo. Mitazamo yetu iwe tofauti. Tusigeuke kama mke wa Lutu. Lutu anageuka maana bado anakumbuka vitu vya wapi? Vya nyuma, matokeo yake akaishia njiani. Simama, pambana. Kubali kubadilika. Kubali kufuta wale watu ulikuwa unawategemea labda. Kubali kufuta kwamba nikilala tu njaa nitawainulia simu niwaambie sasa mimi nimelala. Kubali kufuta. Wakati tunakuja hapa hali ilikuwa ngumu sana. Hatukukubali kuwatafuta marafiki zetu. Tulikubali. Tumefika tukaendelea. Tumesonga, hali nzito tumo tu. Hatukukubali kurudi nyuma tukafanye kazi zetu kwanza. Labda tujiandae tena turudi kwenye kazi ya Mungu. Tuling'ang'ana. Mke wangu anachekwa huku anapekua. Tunang'ang'ana. Ng'ang'ana uweze kushinda. Acha kabisa. Change your mind, utafanikiwa. Mimi nimeamua kubadilisha mtazamo. Mwezi wa saba sio Yohana tena yule uliyemzoea. Mwezi wa saba ni mtu mwingine. Nimebadilisha, nimeamua kujipandisha kwenye level ambayo ni nyingine, sio ile niliyokuwa nayo. Nawe jipandishe, usisubirie utapandishwa na mwingine. Wewe mwenyewe. Biblia inasema simama e binti Yerusalemu, kung'uta mavumbi, halafu fanyaje? Jifungulie vifungo. Yaani jipandishe. Sikubali. Wala usimngoje mtu mwingine atakuja kupandisha. Jipandishe mwenyewe. Kubali, badilisha mtazamo. Jipandishe. Hebu tuone waliofanikiwa wa watu. Twende tuwaone hao waliofanikiwa. Fungua Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Ha? Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wafalme.
Wafalme wa Pili sura ya 7.
Okay, tuanze sura ya 7 mstari wa 3. Tuanze wa 3. Tuwaone hao watu walioweza kushinda. Sura ya 3 hadi tukimbia naye mpaka sura ya 7 mstari wa 3 hadi tukimbia naye mpaka 8.
Neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasema mstari wa 3 huo.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma.
Basi walikuwepo watu wanne wenye nini? Wenye ukoma.
Penye lango la mji.
Penye lango la mji.
Wakasemezana.
Wakasemezana.
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mbona hizi akili tulizonazo ni za kijinga, tumekaa hapa mpaka mauti tukute?
Tukisema tutaingia mjini,
Tukisema twende mjini,
mjini mna njaa,
mjini huko na kwenyewe wanalia, maana wanategemea kijijini.
Nasi tutakufa humo,
Tutakufa humo,
nasi tutakaa hapa,
nasi tukikaa hapa,
tutakufa vile vile.
Tukiendelea kukaa hapa na akili zetu za kipumbavu, tutakufa tu hapa pia.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu.
Ni bora twende huko, maana hawa watu wamekuja wana vyakula, kuweka kambi mahali chakula kipo, twende huko.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakituhifadhi hai hawa watu wenye vyakula, tutaishi.
Wakituua tutakufa tu.
Wakituua tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
Hawa watu wakashika njia. Hebu hapo kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia hapo. Hii ni Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 8. Hawa Washami wakasema tunaendelea kukaa hapa tu, akili zetu zinatutuma tu tukae hapa, akili zetu zisizofaa, mpaka mauti itatukuta hapa sababu ya ujinga. Ujinga tumebaki kurumbana, yani ni sawa na familia zinabaki kurumbana na sakata la miaka zilizopita. Sakata lilishakwisha kupita, familia zinakaa kila siku kikao. Hilo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upumbavu, akili mbaya. Lazima tukubali kubadilika.
Amen.
Lazima tukubali. Sakata la 2021 tunaling'ang'ana nalo kulileta mpaka mwezi mpaka 2026. Huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sisi tuanze kuliangamiza hilo, tukubali kubadilika. Sakata la 95 unalileta 2026, huo ni upumbavu. Lazima ukubali kuliacha, kubadilika na kuanza upya. Serikali inafika mahali inasamehe wafungwa, si wanawatangaziaga kila mwaka mpya, ni hivyo kila mwaka mpya au baada ya miaka mingapi serikali inatangaza kusamehe, lakini familia tumelishikilia. Ukanihobya ulileta demu kabisa ndani pale 2026 linatolewa 2002. Huo ni nini? Ni upumbavu. Lazima tubadilike. Lazima tukubali kuanza upya. Ili uishi na nguvu ya kimungu lazima ukubali. Hawa watu wa ukoma wakasema hivi, tukibaki hapa tunapasuana majipu, tunatoana usaha kwenye ukoma, tutakufa. Bora tuuache huu ukoma tuende. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii iko hivyo. Ehe, tuendelee.